Kwamba wanaume ni mbwa. Who said? Wanaume ni mbwa. Sio mbwa. Kuna wengine washavita hizo level, wengine ni fisi. Wanakula mpaka mifupa. Yaani sehemu anayopita mwanaume ambaye ni fisi, ukipita we brother hata harufu huisikii. Sasa ladies, ukishajua kama wanaume wapo hivyo, we tafuta umbwa wako wa kumudu naye, kwa sababu kuna umbwa inabweka na haing'ati. Kuna umbwa inang'ata na haibweki. Kuna umbwa haibweki, haing'ati, ipo tu. Na kuna umbwa inakubekea na inakung'ata. Sawa? Tafuta wa kudumu naye. Sawa? Wewe ambao unaona unaweza ukamudu kuwa naye. Ndio nataka niwaambie kuna tofauti kubwa sana kati ya kudeti mwanaume mwenye hela, I mean mwanaume wa kishua na msela. Unajua hiyo? Ndio nawaambia sasa. Kuna tofauti kubwa. Picha linaanza. Mwanaume wa kishua kwanza hajuagi mapenzi, uongo. Na hanaga shida na mapenzi. Anaweza akakuita kwake ukaenda ukakaa wiki nzima na asikufanye kitu. Karudi kwako, uongo. Yaani anakurequestia, unaenda unafika pale anakuuliza baby what do you want to eat? Pizza, burger, nini? Unafika pale unakuta kakupikia, unakula na kufanyia house tour. Na wengi wanakuaga na gorofa. Anakupandisha juu, anakuambia hapa ndo tunapokaaga kwa Kiingereza sasa. Hapa tunakaaga, tunapita kwenye vitabu, anawapeleka. Hapa tunasomaga vitabu, anakutambulisha na kwenye picha za familia ukutani. Huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu nani, akichoka na lala zake. Yaani wewe mwenyewe roho inakuuma, kanifuata nifanye nini sasa? Au usipomkuta kalala unakuta karudi zake maktaba anasoma. Ndio hivyo anaweza kukuuliza what do you want to see, maybe movie au Kiingereza kiko sawa. Kitu gani unapendelea? What is your hobby? Anakuwekea movie, unajua labda anataka akulainishe, kumbe anakuwekea kalale. Ndio mwanaume wa kishua. Mwanaume wa kishua hata akiwa anahitaji mapenzi ukamwambia baby I'm not feeling good, anakuelewa. Tena anakuambia kabisa take your time, feel good, relax. You do you need a cool water? Hot? Hivi cool ndo ya baridi ya moto? Vyovyote. Anakuuliza maji, anakuletea maji, feel relax, relax. Anakuambia hivi vitu vipo kwa Kiingereza. These things are here, here. Yaani these things, hivi vitu vipo. Hata asipopata muda huu atavipata baadaye. Hana haraka. Hana shida na mapenzi. Wewe ndio mwanaume. Sasa turudi kwa umbwa zetu. Msela kubabake. Akuite, amekutumia zake shilingi 5,000, anakuambia kabisa panda gari, ukishuka kituoni vuka barabara. Utamwona mtu kavaa t-shirt nyekundu, nyuma yake ndo nipo mimi. Unafika pale kwa mgetu anakupeleka nyumbani. Picha linaanza. Anakuingiza yeye, anafuata na viatu vyako. Yaani anakuingiza wewe na viatu vyako. Mnafika humo ndani. Sasa huwezi ukaingia kwenye geto la msela eti ukakuta mitaa inawaka kama hivi. Huu ni upuuzi. Unakuta mapazia, yani unakuta dirisha limejaa mipazia afu vitaa kwa mbali vya buluu vyekundu. Hamjaienda ladies. Guys, msije kwa mimi ndo na experience sana. Hii, mbona najishtukia? Yaani lazima, yani geto la msela unakuta kuna vitaa vya buluu vyekundu afu kuna feni lao moja hilo jeusi limetoka lile feni la mbele, lile kopo la mbele. Yale mananili yako nje, mapanga boy yako uchi yale. Linapuliza sehemu moja, puu puu. Maokoto kaka. We njoo, njoo kaka uiokote vizuri. Eka hapa. Yaani kuna muda mnapurukushana kwa babake unakuta feni inapuliza mapazia. Habidi muache mfogeze feni, napuliza muda sehemu moja. Alafu sasa mnafika kwenye geto la msela. Picha linaanza kwenye geto la msela, kuna kitanda na kiplastiki cha, kuna kimeza cha plastiki hivi kimekaa. Wewe mwenyewe unajiongeza hapa pa kukaa ni kitandani. Unakaa, anakuelekeza kabisa mtu, haya maji ni ya kunywa, ya kuoga ni haya, nenda kutafutia chips kavu. Anajua kabisa akirudi akute umefanyaje?
Sio umeoga ndugu yangu, ni umejiandaa. Yaani msela unakula akikusimamia hivi. Hivi. Ulipokaa ndipo unapolala. Sasa fika pale eti kakutumia nauli yake, unafika pale unamwambia baby sijisikii vizuri. Anakuuliza tu umefuata nini? Yaani nimekutumia nauli yangu uje tuangaliane. Akiona tu anakuuliza kwani ulianza lini? Unamaliza lini? Yaani yuko lazi ulale, ana uhakika anaweza kapata chochote kitu muda wowote.